Kitu yenye ningependa kuongea kwa siku ya leo. Siku ya leo tuko na merry go round ambayo inaitwa Never Walk Alone Merry Go Round. Na ningependa kurudishia shukrani Professor Kithure Kindiki, Deputy President, kuanzisha hii mambo ya women empowerment. Hii mambo yenye umeanzisha hii, Your Excellency Deputy President, tunakuomba utembee hapa Bungoma, ward ya Township Ward, hapa mahali wa mama wamejipanga na wamekungoja kwa hamu sana, Professor Kithure Kindiki. Na ukikuja usikuja peke yako, tafuta hata wabunge 200 ukuja nao, ulete pesa kwa sababu Your Excellency mwenyewe alikuwa hapa, hata tukashindwa kuongea na yeye, tukaandika memorandum of understanding ya kwamba mafuta imepanda na hatuletee lori ama pasi ya welfare. Hii soko, Your Excellency, vile ulipanua hii soko saa hizi inachukua watu zaidi ya watu 1800, ambapo before saa hizi ni mingi sana. Tukasema utunulie pasi ama lori ya kuleta mizigo kutoka Mount Elgon mpaka hapa hivi. Mheshimiwa Your Excellency, sijui kama ulipata hiyo report, na kama ulipata mheshimiwa, hawa mama kila siku wanauliza ya kwamba ile ahadi yenye ulisema iko wapi? So, ingine yenye sisi wafanyabiashara yenye tunapitia ya kwamba ni lights hii kupotea kila wakati. Mvua ikiwa mingi watu wanafanya bado wanafanya rationing ya stima. Tunaomba serikali ya county ikishirikiana na national government ya inchi waweke vichwa pamoja, watuletea hata solar ambapo stima wa watu wa Kenya Power wakifanya rationing tunakuwa na solar ya kusaidia sisi wafanyabiashara wa soko hili kubwa.
Bwana Rais, ulipokuwa ukitafuta kura ulituambia kwamba ndani ya serikali yako kuna vitengo ulihesabu na tukaona ya kwamba tutakuwa sawa. Kuna kitengo ulichohesabu ya kwamba utafanya na mama mboga, ukasema utafanya na mwanabodaboda. Leo hii wanabodaboda wanapitia katika hali ngumu sababu ya mafuta. Mafuta ikiwa inapanda usiku na mchana, hakika bodaboda hawa wataacha hizi kazi na barabara hawataisha. Hawa mama mboga ilikuwa kwamba watoe maleso kwenye vibeti zao ama kwenye vipochi zao waweke pesa. Leo hii hakunamo pesa, wamama wanatembea wakizungumza peke yao kwa sababu ya majukumu imekuwa mingi, na ningeliomba ya kwamba Bwana Rais, kwa maana hawa watu ni wengi, hauwezi wasaidia wote, ukashuke chini pamoja na viongozi wako ili mkaanze kuempower the groups ambazo hawa mama wanazikalia, mkajaribu kuempower katika hizo vigrupu zao na muwape manifesto ili mambo yakuwe sawa katika vikundi vyao. Vijana wenzetu tusiogope, maana hii Kenya ni kubwa na wengi wamesoma. Tusitazamie ya kwamba tunachakua kazi. Kazi yoyote ambayo itakuwa inapatikana mbele tufanye na tuzuie haya maafa ambayo yanapatikana katika maandamano. Vijana wetu tusiangalie makaratasi za shule, tuangalie kazi yoyote iliyo mbele tufanye na tupate pesa, maana pesa unayoipata haina jina, pesa haina degree. Tupate pesa na itatusaidia. Asante. Bwana Rais, ulipokuwa ukitafuta kura ulituambia kwamba ndani ya serikali yako kuna vitengo ulihesabu na tukaona ya kwamba tutakuwa sawa. Kuna kitengo ulichohesabu ya kwamba utafanya na mama mboga, ukasema utafanya na mwanabodaboda. Leo hii wanabodaboda wanapitia katika hali ngumu sababu ya mafuta. Mafuta ikiwa inapanda usiku na mchana, hakika bodaboda hawa wataacha hizi kazi na barabara hawataisha. Hawa mama mboga ilikuwa kwamba watoe maleso kwenye vibeti zao ama kwenye vipochi zao waweke pesa. Leo hii hakunamo pesa, wamama wanatembea wakizungumza peke yao kwa sababu ya majukumu imekuwa mingi, na ningeliomba ya kwamba Bwana Rais, kwa maana hawa watu ni wengi, hauwezi wasaidia wote, ukashuke chini pamoja na viongozi wako ili mkaanze kuempower the groups ambazo hawa mama wanazikalia, mkajaribu kuempower katika hizo vigrupu zao na muwape manifesto ili mambo yakuwe sawa katika vikundi vyao. Vijana wenzetu tusiogope, maana hii Kenya ni kubwa na wengi wamesoma. Tusitazamie ya kwamba tunachakua kazi. Kazi yoyote ambayo itakuwa inapatikana mbele tufanye na tuzuie haya maafa ambayo yanapatikana katika maandamano. Vijana wetu tusiangalie makaratasi za shule, tuangalie kazi yoyote iliyo mbele tufanye na tupate pesa, maana pesa unayoipata haina jina, pesa haina degree. Tupate pesa na itatusaidia. Asante.
Sisi tunafurahia sana vile alivyo kutuletea soko mpya ambayo ni soko kubwa na anatujengea modern market.
Na tunafurahia sana kwa sababu ya ile spidi ambayo ike inaenda kwa sasa, na tunaamini kuanzia mwaka ujao hii soko yetu itakuwa imemalizika. Na tunaomba hii soko ikiwa inamalizika, wafanyabiashara wetu wakuwe na pesa ambayo itawezesha waweze kufanya biashara yao kwa njia ile mzuri. Jambo lingine ni kwamba sisi tunafurahi sana kwa sababu ya hali ya Kenya vile ike inaendelea, na ile kitu mimi ninaomba rais wetu, kwa sababu ukiangalia kuna grupu ya vijana ambao pia wanahitaji pia wapate pesa, na mimi nilikuwa ninaonelea ya kwamba rais wetu ile mtindo ambayo imekuweko na ambayo inaendelea ya kwamba mtu akifanya kazi aretire na miaka 60. Mimi nilikuwa ninaomba kwa niaba yangu, nilikuwa naomba hii kitu waangalie kiundani, hata wakati miaka 5, hii miaka 5 mtu aretire ikiwa na 55, ili vijana hawa waweze kupata ajira, kwa sababu mtu wakati anapoenda kwa miaka 60, hii ndio inaleta shida hapa Kenya na inasababisha kwamba mtu anaposoma anashangaa, nitapata lini kazi? Huyu mtu anaenda miaka 60, mimi nitapata lini kazi? So mimi nilikuwa ninaomba hii marekebisho ikue, at least ikue 55, mtu mwingine pia aweze kupata ajira. Hiyo itakuwa jambo nzuri sana kwa vijana wetu. Wakati tulipoanza huu mradi wa Never Walk Alone, tulikuwa na malengo ya kwamba tuweze kuinuana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wakati rais wetu alivyokuwa akifanya kampeni yake alikuwa anazungumzia mambo ya Bottom Up, na akasema ya kwamba atashirikiana na kina mama mboga ili aweze kuwasaidia waweze kupata pesa za kufanyia biashara. Ndio maana sisi tulikaa chini tukasemezana, tukasema tuanze kabla ashike ushukani, tukue tunaendelea mbele, na hivyo ndio vile tulifanya. Saa hizi tulimaliza raundi ya kwanza tukiwa na vikundi 10, tukaanza raundi ya pili. Kwa saa hizi tuko vikundi 15 na kila kikundi iko na memba zaidi ya 50. Tulifanya average tukapata ya kwamba tuko zaidi ya 800 people ambao wanacheza huu muungano wa Never Walk Alone. Ile kitu tunaomba rais wetu ya kwamba kweli kabisa tulijaribu, na vile unaona kwa saa hizi tumeweza kumanage na wafanyibiashara wetu wameweza kutoa pesa zao kwa mifuko na wanashirikiana ili kuweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Hata ukiangalia kwa saa hizi stock zao zimeanza kuimarika, na tunaomba kwamba kwa vile alikuwa na manifesto yake ya Bottom Up, tunaomba kwamba aweze kuingilia kati ili aweze kusaidia hawa kina mama, kwa sababu kulingana na hao saa hizi wameweza kujua jinsi ya kumanage pesa yao na wanaimanage kwa njia vizuri. So wakipata hata pesa zingine kutoka kule nje wataweza kuimanage kwa njia ile mzuri, kwa sababu walianza na pesa zao.
Hizi vyama zimesimama kwa njia ambayo ni mzuri sana, kwa sababu penye mahali tuko hapa kwa siku ya leo hakuna chama ambayo ilimwakiwa inakuja na teni, na nimeona hiyo manufaa imeingia kwa watu na watu wako na hiyo msingi na wameshika hiyo masharti, ndio unaona hii chama iko inaendelea kulingana na matendo ya sokoni. Vile tulianzisha hii chama, mambo ya makeses imeshaisha hii soko, kwa sababu ilikuanga saa 2 kama mimi chairman napikiwa simu na watu wa Shylock wamesimama kwa mtu mwenye mama mboka, mtu mwenye kuuza hotel, wanataka kuchukua vyombo vyake ambaye anatumia kwa kazi yake. Sasa tulipoanzisha hii chama tukamaliza hii maneno.